Kwa aina ya utendaji kazi uliopo hivi sasa serikalini, hususan Mheshimiwa Waziri, naibu wake na watendaji wake wote wakiwemo baraza, naiona Tanzania inakwenda kutimiza ndoto za kila mpenzi wa mpira, ndoto za kila mtu wa taifa hili. Naiona nchi inachanua, naichungulia chungulia World Cup ijayo, naichungulia, yani naiona, naichungulia, naivizia hivi, nailia timing, naiona. Nyie hamwezi kuelewa leo, lakini mimi naiona World Cup ijayo hii. Sijui kama tunakwenda kucheza World Cup ya under 17 baada ya miaka 4, hawa watoto wa leo watakuwa na miaka 21. Ukichanganya na hawa Ngorongoro, ukichanganya na hawa waliokuwepo kina Fei, hey, anything can happen. Na sasa kwa sababu tumekuwa na utamaduni wa kufuzu AFCON kila mwaka, maanake ili ufanikiwe lazima kwanza ushiriki mashindano ya AFCON mara kwa mara, na sasa imekuwa ni utamaduni wetu. Tuombe salama, tuendelee, mwakani tutacheza, itakayokuja tucheze, tucheze, basi kuna siku tutakwenda World Cup. Expectations za Mheshimiwa Waziri ni hizo, kurejesha hamasa. Si kwamba haipo, lakini ni kuiboost zaidi. Kazi kubwa inafanywa na baraza, kazi kubwa inafanywa na TFF, lakini anataka tuongeze nguvu kuisemea timu ya taifa, kuibrand timu za taifa, kufanya kila Mtanzania aone timu ya taifa ni yake. Timu hizi za taifa zinatuondolea tofauti za kikabila, zinatuondolea tofauti za kidini, za kikanda, za eneo tunalotoka, za rangi, za jinsia. When it comes kwenye national team, kila kitu kinakuwa kiko pembeni. Maslahi ya nchi yanawekwa mbele. Tunaweza tukatofautiana hata kimitazamo ya kisiasa, lakini timu ya taifa ikicheza, maana yake fahari ni kwa Watanzania wote bila kujali itikadi zao, na ndicho tunachotaka kwenda kukifanya. Hatabagua mtu. Mimi napenda kushirikisha. Staili yangu ya ufanyaji kazi ni kumshirikisha kila mmoja, sababu kila mmoja hapa ni Mtanzania. Kila mmoja ana nafasi yake katika kuboost timu za taifa. Kazi kubwa inafanywa na Yanga, kazi kubwa inafanywa na Simba. Tutawatumia effectively maafisa habari wa pale na watu wao wa hamasa, sababu nao ni sehemu ya Watanzania. Lazima tushikane mkono. Inapokuja tu timu ya taifa, iwe Serengeti Boys, iwe under 20, iwe timu senior, iwe za wanawake, iwe yoyote ile, au timu zake za taifa. Na ndicho alichonielekeza Mheshimiwa Waziri, kubrand timu za taifa. Sina njia nyingine yoyote ya kufanikisha matarajio ya serikali bila support yenu. Sina, siwezi kutoboa bila nyinyi, sitoboi. Nitafanya media tour, nitakwenda kila kituo cha habari, iwe online, iwe TV ya kawaida, iwe radio, iwe magazeti, kuhakikisha timu ya taifa inatajwa tu. Kwanza tuitaje, taje, tuzitaje. Tunakwenda kuandaa AFCON. Dar es Salaam ndio opening ceremony, game ya kwanza itachezwa Benjamin Mkapa. Tuanze kuchangamsha. Jana nilikuwa naongea na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na bahati mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji pale. Akaniambia bana, sasa tuanze kuweka mabango sasa. AFCON 2027 naweka pale mitaani, airport wapi? Yaani mtu akiingia tu akishuka juu hapa mwakani kuna pigwa hapa. Nchi Dar es Salaam ichangamke, Zanzibar pachangamke, Arusha pachangamke.